Kristo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tukufu kwako e Bwana. Sura ya 16 aya ya 21 hadi ya 27. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu." Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu yeyote atakaye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo ni Jumapili ya 22 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, na tunapenda kutafakari Jumapili hii kwa kutumia Injili takatifu hiyo tuliyoisikia. Ndugu wapendwa, neno litakalotuongoza ni hili la Bwana Yesu kwa Petro: nenda nyuma yako Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Itakumbukwa ndugu zangu kwamba Jumapili iliyopita tulimshuhudia Petro akimkiri Yesu kuwa ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ndipo aliposifiwa sana, akaitwa mwamba wa imani, na Yesu akalijenga kanisa lake juu yake, akapewa na funguo za ufalme wa mbinguni na kupewa ahadi nyingine kedekede. Lakini leo dakika chache baada ya kusifiwa, basi tunasikia Petro akiitwa Shetani, kikwazo, na anafukuzwa mbele za Bwana. Hii ina maana gani? Inaleta maswali mengi. Labda wiki iliyopita Petro hakujibu vizuri swali alipoulizwa, ninyi mnaniita mimi ni nani? Ndiyo maana labda Yesu aliwakataza sana wasimwambie mtu yeyote habari za mambo hayo. Hapana, Petro alijibu kwa usahihi, jibu lake lilikuwa sahihi kabisa, lakini hakujua undani wa jibu alilolitoa. Waisraeli waliamini kwamba Kristo, yani Masiha, atakuwa mtu mwenye nguvu kubwa ya kidini na kisiasa. Kila atakachoongea lazima wote wangefuata. Waliamini kwamba angeamuru moto kutoka mbinguni na kuteketeza maadui zake popote pale, na kwamba mtu yeyote ambaye angempinga basi angepotezwa, na kwamba angeanzisha mapambano na maadui zake naye angeyashinda yote. Zaidi ya hayo, waliamini kwamba yeye ndiye angepindua utawala au serikali ya Kirumi na akaanza kutawala mwenyewe. Lakini pia itakumbukwa ya kwamba marabi wa Kiyahudi walifundisha ya kwamba Masiha hatakufa, maana imeandikwa kwamba ufalme wake hautakuwa na mwisho. Yote yaliyokuwa yakiongewa juu ya Masihi na nguvu zake yalikuwa kweli na sawa, lakini angetumia nguvu na uweza wake huo kutimiza mpango wa Mungu na si vinginevyo. Mpango wa Mungu ulikuwa kwamba Kristo ni lazima ateswe, afe na siku ya tatu afufuke ili apate kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Lakini leo Petro anapofunuliwa mpango huo wa Mungu, anapoambiwa kwamba Masihi ambaye ndiye Kristo atateswa, atakufa na atafufuka, yeye hayuko tayari kupokea mpango huo. Itakumbukwa ndugu zangu kwamba Petro aliposikia juu ya mpango huu wa Mungu aliwaza kibinadamu kabisa, akajua huyu aliye Masihi, yaani Kristo, ana nguvu, ana uweza, anaweza kufanya chochote, lakini ni lazima atawale na pia hapaswi kufa. Akiwaza yote hiyo, basi aliamua kupigana hadi tone la damu yake ya mwisho ili hayo yasimpate. Kwa kuwaza, kusema na kutenda hivyo alivyoamua Petro, alipinga mpango wa Mungu. Ikumbukwe kwamba mpinzani wa kwanza kabisa wa Mungu ni Shetani. Yeye hupinga mpango wa Mungu kwa maneno na matendo, hata kujaribu kuiharibu mipango hiyo ya Mungu. Ndiyo maana kwa tendo hilo la Petro anaitwa na Yesu kwamba ni Shetani, maana anawaza na kutenda kama Shetani. Ameruhusu mihemko ya kibinadamu imtawale, anataka kupindua mipango ya Mungu. Lakini ndugu zangu, ninalo swali la uchokozi kwenu. Je, ni nani kati yenu ambaye hajawahi kuwa shetani kwa kufuata mantiki hii? Nani basi hajawahi kuwaza kibinadamu, kutenda kibinadamu au kutenda kinyume na mpango na amri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Kumbe kila tulipowaza kibinadamu, kila tulipotenda kinyume na mpango na amri na mapenzi ya Mungu, tulijivika ushetani. Sasa nani hajawahi kuwa shetani? Tunapomalizia sehemu hii ya kwanza ya tafakari yetu, hebu tujifunze yafuatayo. Moja, Petro alipoongozwa na Mungu Baba alifunuliwa mipango ya Baba, akaitambua, akaishikilia kwa nguvu, na ndiyo maana alimkiri Yesu kuwa yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwenyewe anathibitisha hilo anaposema, si mwili na damu vilivyokufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, sisi nasi tutafute daima maongozi ya Mungu ili atujuze mipango yake, tuishi ndani ya mipango ya Mungu. Pili, Petro alipotumia akili zake yeye mwenyewe za kibinadamu, aliangukia katika mikono ya Shetani na mipango yake, akajikuta anapinga mipango ya Mungu wake. Sisi tuepuke kujiamini kipumbavu na kufikiri kwamba tunaweza kujua kila kitu kwa kutumia akili zetu wenyewe bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Tatu, Petro kwa sababu alishapewa mamlaka ya kimbingu na kidunia, alitaka kutumia mamlaka yake hiyo kumshawishi Yesu kuachana na mpango wa Mungu. Wale walio na mamlaka na madaraka wajiangalie na kujihadhari sana, maana kuna kishawishi cha kutaka kutumia mamlaka na madaraka mlio nayo kwa ajili ya kupinga mipango ya Mungu. Mungu atuepushe kuwaza kibinadamu, atutie mikononi mwake daima ili tuwaze na kufikiri katika mpango wake. Msifu Yesu Kristo.